Mtazamaji wa Umoja TV, karibu katika mkusanyiko wa habari za mataifa mbalimbali. Ungana nami Rebecca Mkisi na moja kwa moja tunaanzia nchini Afrika Kusini. Kampuni ya kuuza silaha ya Thales ya Ufaransa imetangaza kuwa itaitaka mahakama ya juu ya Afrika Kusini ruhusa ya kukata rufaa ya kupinga hukumu iliyotolewa mwezi uliopita wa Oktoba iliyokataa kusitishwa kabisa kesi ya kula rushwa inayomkabili rais wa zamani wa nchi hiyo Jacob Zuma. Kampuni ya Thales inatuhumiwa kwamba ilikubali kumpa Zuma dola 34,000 kwa mwaka kwa kulinda isichunguzwe kuhusiana na mauzo ya silaha yenye thamani ya dola bilioni 2 mwaka 1999. Tuhuma hizo ziliibuliwa miaka 10 iliyopita lakini ziliondolewa ili kumruhusu Jacob Zuma kugombea urais mwaka 2009. Mashtaka hayo yalirejeshwa tena baada ya ofisi ya mashtaka kutangaza kuwa kuna ushahidi wa kutosha wa kumfikisha kizimbani. Rais wa zamani wa Afrika Kusini Jacob Zuma sasa atafikishwa mahakamani kujibu mashtaka ya rushwa baada ya mahakama kutupilia mbali ombi lake la kutaka kesi hiyo isitishwe kabisa. Uamuzi huo una maana kuwa kutakuwa na uchunguzi zaidi kuhusu mpango wa ununuzi wa silaha wa mwaka 1999 ambapo Zuma anatuhumiwa kupokea rushwa kutoka kwa kampuni ya kutengeneza silaha ya Ufaransa Thales. Tukielekea nchini Uganda, tunaarifiwa kuwa Rais Yoweri Museveni wa Uganda anatazamiwa kuwa mwenyeji wa mkutano wa ana kwa ana baina ya Rais Salva Kiir wa Sudani Kusini na kinara wa upinzani Riek Machar jijini Kampala. Kikao hicho cha leo ni cha tatu cha ana kwa ana baina ya mahasimu hao wawili wa kisiasa wa Sudani Kusini chini ya upatanishi wa Rais Museveni. Mkuu wa Baraza la Utawala wa Mpito Sudan Abdel Fattah al-Burhan pia anatazamiwa kushiriki mazungumzo hayo ya amani ili kutafutia ufumbuzi utesi uliopo kabla ya kuundwa serikali mpya ya muungano Novemba 12. Haya yanajiri siku chache baada ya Machar kuambia ujumbe wa Umoja wa Mataifa kuwa atashiriki katika serikali ya umoja wa kitaifa itakayoundwa mwezi huu nchini humo. Yaliyojiri nchini Marekani ni kwamba Marekani imeanzisha mchakato wa kujiondoa rasmi katika makubaliano ya mabadiliko ya tabia nchi yaliyoafikiwa mjini Paris, Ufaransa mwaka 2015. Mchakato huo utazamiwa kukamilika kufikia Novemba 4 mwaka ujao 2020, siku moja baada ya kufanyika uchaguzi mkuu nchini Marekani ambapo Rais Donald Trump anatazamiwa kugombea muhula wa pili. Mwaka 2017 Trump alitangaza kuiondoa Marekani katika mwafaka huo wa kimataifa, akisisitiza kuwa makubaliano hayo hayana faida yoyote kwa nchi yake. Weledi wa mambo wanaamini kwamba hatua ya Marekani ya kujiondoa katika mkataba huo itasababishia sayari ya dunia ongezeko kubwa la joto kali, hasa kwa kuzingatia kuwa Marekani ndio chanzo kikuu cha kuongezeka kwa joto duniani. Na katika michezo tunaarifiwa kuwa Real Madrid imejiandaa kumtoa mshambuliaji wa Wales Gareth Bale mwenye miaka 30 kwa pauni milioni 70 kubadilishana na mshambuliaji wa Manchester City Raheem Sterling mwenye miaka 24. Huku Chelsea wao wanamuinda mshambuliaji wa Crystal Palace na mchezaji wa timu ya taifa ya Ivory Coast Wilfried Zaha, huku mshambuliaji wa RB Leipzig Timo Werner mwenye miaka 23 akiwa miongoni mwa wachezaji muhimu wanaowindwa ikiwa marufuku dhidi yao itaondolewa. Meneja wa Chelsea Frank Lampard atakuwa na mpaka pauni milioni 150 kwa ajili ya dirisha dogo la usajili mwezi Januari ikiwa klabu hiyo itaruhusiwa kusajili wachezaji baada ya kuzuiwa kufanya hivyo. Taarifa hii inayohusu Chelsea ndio yahitimisha mkusanyiko wa habari za mataifa mbalimbali. Ulikuwa nami Rebecca Mkisi na kusihi uendelee kusubscribe ukurasa wetu wa YouTube. Vile vile usisahau kutembelea mitandao yetu ya kijamii yani Instagram, Facebook pamoja na Twitter kwa jina la Umoja TV.